Na mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii channel yako pendwa kabisa ya Soka in Swahili, channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo. Na moja ya taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na rekodi ambazo zimewekwa na wachezaji wa Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Ila kwa sasa tunakwenda kuangazia zile rekodi ambazo zimewekwa na mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele pamoja na golikipa nambari 1 wa kikosi hiko Djigui Diarra, ambao wote hawa wameweka rekodi nzito nzito katika kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambapo mashindano hayo tayari yameshakwisha kutamatika na bingwa amekuwa USM Alger. Tuanze na rekodi ya Fiston Kalala Mayele ambaye mchezaji huyu katika mashindano haya ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika amemaliza akiwa yeye ndiye top scorer, akiwa amescore jumla ya magoli 7 katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambaye anafuatiwa na mchezaji kutoka katika kikosi cha Marumo Gallants ambao tayari wao walishatoka katika hatua ya nusu finali. Ila tuende kuangazia rekodi ambayo imewekwa na golikipa nambari 1 kikosi cha Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra ambaye yeye bwana amemfunika Ben Boot, golikipa wa timu ya USM Alger, ambao clean sheet zao zilikuwa zikiendana, ila jana mara baada ya Young Africans kupata ushindi mbele ya USM Alger na Djigui Diarra hakuruhusu goli lolote, hivyo basi tuzo za mchezaji bora ama golikipa bora itaenda kwake Djigui Diarra kutokana yeye amekuwa ana clean sheet 7, huku anafuatiwa na Ben Boot ambaye yeye ana clean sheet 6. Tafadhali nafuatilia Soka in Swahili kwa habari za kimichezo. Thank you.